Ndoto zilikuwa ni kucheza boli, ghafla kwa mziki zikahamia. Madadi ya msoli, swala tano kupenda ulivyosikia. Ni moja kati ya mstari ambao Harmonize aliona ni bora uandike katika nyimbo yake ambayo inafahamika kama Never Give Up.
Mm.
Ni moja kati ya nyimbo ambayo ilitoka akiwa chini ya record label WCB Wasafi.
Ndio, ndio.
Pengine kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen kina uhalisia ndani yake kwenye maisha halisi ya Harmonize.
Ya, nafikiri kabisa kina uhalisia kwa sababu kila ambacho Harmonize aliweza kukiimba au aliweza kukiandika katika nyimbo zake ndicho ambacho tunamuona kwa sasa anakifanya.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Baada ya kuachana na swala la mpira aliingia katika swala la mziki kiasi kwamba ni swala ambalo ndilo limemfanya akatambulika na kukua zaidi.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini issue kubwa ni kwamba kipaji huwa hakipotei bwana.
Ndio, ndio.
Jana tumeweza kushuhudia kwamba niseme tu kwanza, sio jana, ni siku nyingi kidogo.
Ndio.
Yeye mwenyewe Harmonize aliweza kuthibitisha kwamba anataka pia kushiriki kwenye mashindano au kwenye ile charity mechi ya kuweza kuchangisha pesa kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, nikiwa na maana ya Samakiba Foundation.
Ndio. Magumu. Ndio, ndio.
Foundation ambayo ilianzishwa na mtu mzima Alikiba pamoja na Mbwana Ali Samatta kwa ajili ya kuweza kuchangisha pesa za kusaidia watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Mbwana Ali Sama. Ya. Ndio, ndio.
Harmonize tuliweza kumuona amedondoka na kusema kwamba anahitaji kushiriki kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wana talent kama nilivyoweza kusema.
Ndio, ndio.
Sasa jana kulikuwa kuna swala zima la kuweza kufanya mazoezi na tumeweza kuona baadhi ya picha.
Ndio.
Kikubwa ambacho kiliweza kuhappen pale ni na story kubwa ambayo kimsingi inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ujio wa ile lenji ambayo imeandikwa Kajala kwamba iliweza kuonekana wakati Harmonize amekuja kufanya mazoezi, lakini sio lenji tu peke yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kule ndani bwana kulikuwa kuna mtoto.
Ndio, ndio. Kwa taarifa ambazo ni za ndani sasa, hizi za ndani kutoka kwa sinichi wetu mzuri mzuri.
Ndio.
Tunafahamu siku ya jana ambavyo alifanyika mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya mechi
Yeah, ndio. Samakiba Foundation.
ya Samakiba Foundation ambayo kwa kawaida tunajua msanii Ali Saleh Kiba pamoja na Mbwana Ali Samatta ambapo walianzisha foundation yao ambayo inafahamika kama Samakiba.
Mm. Ah.
Wamekuwa wana utaratibu wao au utamaduni wao wa kuwa wanaandaa mechi, lakini pesa ambayo inapatikana pia inaenda kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum au wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Mm. Ndio. Wanaishi kwenye mazingira ya ndio. Mm.
Sasa Harmonize pia ni mmoja kati ambao wamejiunga nao, lakini pia inasemekana mtoto Kajala pia ni mmoja kati ambao waliweza kutia timu kwa ajili ya kuangalia usalama wa mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Ndio. Ndio.
Pengine kwa hichi ambacho Harmonize anakuja kukifanya pia itaweza kuongeza chachu fulani hivi ya watu kuweza kufika uwanjani.
Mm. Ndio.
Tunafahamu Samatta amekuwa na kijiji chake ambacho amekuwa anakihudumia, tunaita fan base, lakini Alikiba pia na watu wake ambao pia wanamkubali.
Yeah, ndio.
When it comes to Harmonize pia tunahisi kuna nguvu fulani ambayo anakuja kuiongeza kwenye upande wa Samakiba kama ambavyo ameweza kuthibitisha mapema hii leo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakichapa katika team au katika ule umoja ambao utakuwa kwa upande wa Samatta.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa hapa baadaye.
Mm, ndio.
Nitaweza nikusogeza na ujumbe mrefu ambao ameweza kuutangaza.
Mm.
Pengine Kajala kuwa anaenda na Harmonize kwenye mazoezi ni kwa ajili ya kuhakikisha Harmonize ambavyo anatoka nje hawezi kufanya vitu vya ovyo, au labda ni kwa sababu Kajala pia naye ni mtu ya watu ambao wanapenda michezo.
Bwana, kwa mawazo yangu nafikiri kwamba kuna yote mambo mawili kwamba Kajala pia tunafahamu ni mtu ambaye amekuwa akijihusisha mara nyingi na michezo hususan mazoezi.
Ndio. Ndio, ndio.
Masuala ya mazoezi yamekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiyapenda.
Ndio, ndio.
Lakini pia kwa sababu tunafahamu wamerudiana muda sio mrefu, kitendo cha wao kuweza kuonekana sehemu tofauti tofauti, hii inatupa kujua kwamba huenda kila mmoja analinda kitu chake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pindi penzi ambapo linakuaga jipya kidogo, mifuatano fuatano inakuwa mingi kwa sababu watu wanakuwa hawajiamini na watu wanataka kujionyesha kwamba mimi ndo ninayemuown huyu kwa sasa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho mwanadada Kajala ameweza kukifanya, nafikiri ni kitu sahihi kwake kwa sababu analinda kile ambacho anaamini ni cha kwake.
Ndio. Ndio, ndio.
Yasije akampata yale ambayo yalikuwa yamempataga kipindi kile cha kwanza mpaka kupelekea mahusiano yao yakaweza kuvunjika.
Yakaweza kuvunjika.
Lakini pia mwanadada Kajala kuonekana pale ni kuweza kutoa support, lakini pia ku appreciate kile ambacho kinafanywa na Alikiba pamoja na Samatta.
Ndio. Ndio, ndio.
Kitendo cha wao kuanzisha foundation kwa ajili ya kuchangia watu wanaoishi katika mazingira magumu, of course ni kitu kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kama baadhi ya wasanii wanakuja kutoa support yao, ni kwamba sio tu wao wenyewe wamekuja kutoa support yao.
Ndio.
Tunajua kwamba nyuma yao kuna fan base kubwa ambayo kimsingi kama mwanadada Kajala ataonekana pale, basi kuna fan base itajua nini ambacho kinakwenda kutokea pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Hiyo ni moja kati ya njia ya kuweza kutangaza kile ambacho kinaendelea pale. Kwa Harmonize pia ni hivyo hivyo kwamba Harmonize nyuma yake kuna fan base kubwa.
Ndio. Ndio.
Watataka kuja kumuona hiyo siku ambapo mechi itaweza kuchezwa.
Ndio.
Je, Harmonize anajua kucheza, anaweza kucheza.
Ndio.
Kwa ile kuleta tu watu kwanza ni mchango tosha, kitu ambacho kinaweza kusaidia kupatikana viingilio na kuweza kufanikisha kupatikana pesa nyingi zaidi ya kuweza kusaidia wale watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa, kama ambavyo umeweza kusema, hiki ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa ambacho wameamua kuunganisha nguvu na kuhakikisha wanaweza kuwasaidia watu ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo ni magumu. Sasa kama ambavyo nimekuambia, Harmonize baada ya kuwa amepost na kuthibitisha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao watacheza
Ndio.
katika mchuano huo wa Samakiba, lakini ameendelea kusema hivi, ameandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa ameandika, changamoto na mitihani na shida, matatizo mbalimbali yapo mengi sana katika jamii zetu.
Ndio.
Hata uwe tajiri kiasi gani huwezi maliza shida za watu wote, ila tusivunjike moyo katika kutengeneza faraja kwa wahitaji, hata kama kwa uchache kiasi gani. Binafsi nimefurahishwa sana na hii movement ya Brothers Tanzania Football Icon Samagol ambaye ni Samatta. Akaendelea kusema kwamba pamoja na Tanzania Music Icon, akawa amemtag Official Alikiba. Akasema binafsi nilitamani kushiriki sanaa kwa pamoja ili kutengeneza furaha zaidi. Naamini Konde Gang FC mtaniwakilisha hiyo tarehe 18 mwezi wa 6 Jumamosi. Na niwaambie tu rasmi kuwa sisi ni timu Samatta. Wana bahati sana. Ndio hivyo tu, majukumu ya kazi nayo muda mwingine ukishakula hela za watu na mabosi washakata matiketi yao huko mjini Goma Kongo, ila ninaamini msimu ujao inshallah tutakuwa wote. Congrats team maandalizi wanangu, twendeni tukaenjoy, twendeni tukachangia faraja ya wenzetu waishio kwenye mazingira magumu. Afaka wametag nifuate, kwa sababu ni hashtag nifuate hii mechi.
Ndio. Yeah.
Kitu ambacho nakisema hapa Harmonize ni kwamba amejiandaa vyema kwa ajili ya mechi hii, na lakini pia pengine kunazo ratiba ambazo zitaingiliana. Tunafahamu siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 18 ana show Goma kule Kongo.
Ndio. Yeah, ndio.
Ametoka Uturuki, sasa hivi anaenda Kongo. Tutegemee nini? Lakini pia kwa hicho ambacho amekiandika hapa inaonekana ratiba zake zimeingiliana, lakini anaomba timu Konde Gang waweze kumwakilisha.
Ya, kwanza kabisa tumpongeze kwa kuweza kuonesha tu ule ushirikiano.
Ndio.
Kile kitendo cha yeye mwenyewe kuweza kufika jana na kutoa support yake kufanya mazoezi na baadhi ya
Na kujitangaza kwamba ni timu Samatta pia.
kufanya mazoezi tu na wenzake, iliweza kuleta morale, lakini pia iliweza kuvutia watu wengi.
Ndio.
Watu wengi wamejua kupitia yeye ni nini ambacho kinakwenda kufanyika kesho pale kwenye dimba la Mkapa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tu ile ni support yake moja kubwa tosha, na hiki pia kitendo cha leo cha kuweza kuomba radhi kwamba hatakuwepo kulingana na ratiba zake ambazo zimembana.
Ndio.
Tunafahamu kwamba atakuwa na show pia Kongo, moja kati ya ratiba ambayo kimsingi inaingiliana na tarehe ya mechi ambayo ilipangwa kucheza.
Ndio, ndio.
Sasa kitendo cha kuweza kuomba samahani na kuappreciate watu kile kitu ambacho wamefanya na kuomba watu wakashiriki tu licha ya kwamba yeye hatakuwepo, ni kitendo kwanza cha kutoa support, lakini kuonesha anaunga mkono kiasi kikubwa.
Ndio, ndio.
Bwana, tutegemee kuona kwanza mechi nzuri, lakini pia tutegemee kuona mambo makubwa zaidi kutoka kwa Harmonize.
Vitu vingi.
Najua atadondosha chochote kitu kwenye mechi hiyo.
Ndio, endelea kukaa karibu na sisi mwishoni mwa video hii, usisahau kutuwekea maoni yako ya comment section, like na kusubscribe, utakomesha kinoma noma. Boom shakalaka.